Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana katika parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Bosco hapa Kibaha, ambayo iko katika mkoa wa Pwani na tuko ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Cha pekee katika parokia hii, karibu miaka takribani 9 iliyopita tulianza kazi ya ujenzi, na Mungu bariki kazi hii inakaribia kukamilika na tuko katika hatua za mwisho kabisa kama mtakavyoona. Tumeshamaliza mambo ya ndani kama unavyoona, mabo, alafu altare, tabernakulo, sakristia, na sasa mafundi wanaendelea na hatua ya kupaka rangi ule mkono wa mwisho, ile final coating. Na kazi hii itawachukua kama juma moja na nusu lijalo, na baada ya kazi hii tarehe 30 Januari mwaka huu, majuma matatu ya wiki ijayo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atakuja kutabaruku kanisa letu. Kwa kweli ni tukio kubwa kama tutakavyosikia baadaye, tutatoa maelezo, lakini cha pekee ni tunawashukuru waumini wa parokia ya Kibaha, marafiki na kila yule aliyekuwa na mapenzi mema kwa kikubwa au kidogo ambacho mlituunga mkono katika kujenga kanisa hili, basi tumefanikia katika hatua hii. Nje ukizunguka tayari tumeshaweka paving blocks kuzunguka eneo zima, na vijana wa parokia Viwawa majuma mawili matatu yaliyopita wamekuwa wanapanda miti kila mahali, na kina mama wamekuwa katika kufanya usafi, lakini kamati tulizoziunda za maandalizi nazo zinachachalika katika hatua ya mwisho kuweka kila kitu kiwe vizuri. Kwa hiyo basi tunawaalika kwa namna ya pekee ili mje kushuhudia makuu ya Mungu aliyowatendea wanaparokia ya Kibaha ya Mtakatifu John Bosco, lakini vile vile aliyotutendea hata Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa sababu Kibaha ni kati ya parokia zilizokuwa za zamani na zimezaa hata maparokia mengine. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika. Huku nyuma yangu utaona kazi ya rangi inaendelea, alafu baadaye tutaangalia hata sakristia kumekaaje. Lakini kwa yule ambaye hajafika parokia ya Kibaha, kwa kweli tunakualika sana tarehe 30 Januari mwaka huu, siku ya Dominika saa 3 kamili tutaanza adhimisho la misa ya ibada takatifu, na tutaona kila kipengele katika kutabaruku kina maana gani. Na tukumbuke hii la kutabaruku si kwamba tumeanza sisi wanaparokia au jimbo, ni kitu ambacho Mfalme Daudi alivyomaliza, Mfalme Suleiman alivyomaliza kujenga hekalu la Jerusalem, alitabaruku kwa sherehe kubwa sana. Alichinja ng'ombe karibu 200,000. 200,000 ni ng'ombe wengi sana. Kila mtu alifurahi katika siku hiyo. Na sisi tunataka wanakibaha waweze kufurahi pamoja na marafiki na watu wengine, na hasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi atakapokuja na mapadi tuweze kufurahi mahali hapa. Na kitakachotabarukiwa ni altare hii, altare ambayo inaonekana hapa, na hapa kwenye tundu unaloliona patawekwa masalia ya watakatifu, na ni ibada muhimu sana, maanake hapa ndio senta ya liturujia nzima. Kutabarukiwa altare na nguzo vinara 12 kama makabila 12 ya wana wa Israeli yatawashwa mishumaa na patapakwa krisma, na kwa kweli kila mtu atafurahi. Kama unavyoona altare yetu ni ya jiwe, ni ya jiwe, na kila kitu hapa sanctuary ni jiwe. Hii ni kwa ajili ya kuwekea vipaji, ni jiwe. Halafu ukiangalia eneo la tabernakulo letu ni jiwe, kuanzia chini mpaka juu ni jiwe, na hapa nyuma kwenye background kuna mikate mitano na visamaki viwili ambavyo tumefunika kwa ajili ya kupaka rangi. Lakini ukiangalia viti ni jiwe, ambo kwa ajili ya masomo ni jiwe vile vile. Kila kitu ni jiwe, na chini unaona sanctuary ni jiwe, na walkways sehemu ambazo wanapita waumini ni mawe.
Alafu na hili jiwe kwa namna pekee linapatikana Tanzania na kule Morogoro Masei, karibu na Mekese, na aliyeandaa bwana mmoja anaitwa Ali, amechonga kwa ustadi sana na hata amekuja kupanga kwa ustadi sana. Kwa hiyo kwa kifupi, kati ya vitu ambavyo vinavutia sana kwa kanisa la parokia hii ya Kibaha ni umaliziaji wa sanctuary, jiwe kila mahali, na chini katika walkway zote ni mawe. Halafu unaona vioo, ukiangalia vioo hivi vimetengenezwa kwa ustadi sana. Pale ni wana wa Israeli wanavuka bahari ya Sham na Musa anapokea amri 10 za Mungu. Lakini kwa upekee sana kanisa letu somo wake ni Mtakatifu Yohane Bosco, na mwanafunzi wa John Bosco alikuwa ni Dominico Savio. Kwa hiyo tumemweka Dominico Savio ambaye ni mwanafunzi wa John Bosco. Tumemweka Baba Mtakatifu ambaye ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na upande ule wa kushoto tumemweka Mtakatifu John Bosco na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo somo wetu yuko pale kushoto, na baadaye tutachora picha yake kubwa. Baada ya kutabaruku tutachora hiyo picha, lakini sehemu nyingine zote ambazo unaona mafundi wapo kuna picha za watakatifu wengine. Mtakatifu Veronica, kituo cha sita, Mama Veronica anapangusa uso wa Yesu, na ile picha au sura ya Bwana wetu Yesu Kristo nabaki kwenye kitambaa. Tumeona kwetu sisi itatukumbusha katika maisha yetu ni lazima tupanguse uso wa Yesu katika kila jambo linalotuhusu, liwe la parokia, liwe la wagonjwa, lolote ulifanyalo, Yesu anaacha zawadi katika sura ya yule unayemhudumu. Kwenye rangi brown tumeshaandaa msalaba kutoka Ndanda kwa mabruda na wanaofanyia kazi, nadhani wiki ijayo utafika. Lakini juu tumeweka msalaba mosaic, na ule una tafsiri kubwa sana kwamba kama Yesu alivyogeuza mikate kule Tagba, akawaambia mitume waokote vipande vya mikate, na sisi kila kilichotumika katika ujenzi na hasa vioo hatukutupa vile vipande, tumeviunganisha. Na pale katikati tunaona fumbo la Utatu Mtakatifu, ile mizunguko mitatu, Holy Trinity. Lakini huku kote ni muunganiko wa sio vipande, lakini muunganiko wa sisi sote. Sisi sote tunafanyika kama kanisa moja, kama jumuiya. Na mwaka huu katika mwaliko wa sinodi ya maaskofu, mwaliko ule ambao tunaambiwa kanisa la kisinodi ni ushirika, ushiriki na umisionari. Sasa tunashiriki na kuwa ushirika katika kuunganisha maisha yetu, na ndani yetu anakuwa Roho Mtakatifu anayetuunganisha. Kwa hiyo ina teolojia ya hali ya juu sana. Sisi ni vipande vipande vilivyomeguka, lakini vina maana vinapounganika na kuungamanishwa kama kitu kimoja. Na basi kama unavyoona tumeondoa mabenchi yote, na labda tukuonyeshe kazi ya nje inayoendelea. Tuna mwambe ya Mungu sakristia. Tunafanya huku final touches kama unavyoona hapa kwenye mlango wa kuingilia ndani tumeweka marbles vile vile, na huku chini katika ngazi tutamalizia marble. Lakini kazi kubwa iliyofanyika ni kazi ya nje. Unaona paving blocks zimezunguka kila mahali, na tumeshaweka hata bustani. Unaona bustani ya maua mazuri. Haya maua wanasema ni maua ya saa 4. Ikifika kweli saa 4, na kwa kweli ni saa 4, unaona ameshachanua, ni mazuri sana. Alafu na hapa unaona huku ni nyuma ya kanisa, na tuko nje kabisa, na tunaliona kanisa kwa nyuma sasa kwa sakristia, na kama unavyoliona Mtakatifu Dominico Savio yuko pale na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na huku ni eneo la sakristia. Kwa hiyo siku hiyo eneo lote litajaa maturubai, wageni wote watajaa huku na wanaparokia ambao watakuwa wanafuatilizia ibada ya kutabaruku kwa ndani, na tutaweka screens ambazo zitawezesha kuona kila kitu kinachofanyika. Na kama unavyoona tuna Zunguka kwa nyuma. Hii ni sakristia kwa nyuma, na unaona walkways nani kwa paving blocks, waweza kuzunguka na gari vizuri. Angalia, tumeshaweka maua, maua mazuri yanachanua muda huu. Halafu huku tunakwenda huku nyuma kabisa unaona tunapakana na kituo cha utafiti cha Sugar Research ambao wako upande wa pili baada ya bonde. Na huku kote kama unavyoona kuna sehemu ya maua na vijana wamepanda miti kila mahali, na miti kisha chipuka itakuwa mizuri sana. Na hapa unaona ndio muonekano wa ngazi yetu. Muonekano wa ngazi yetu katika final touches ni mabo, ni jiwe. Hili ni jiwe, ni jiwe. Ni gharama kubwa kidogo, lakini Mungu wetu ni wa gharama vile vile, ni wanahitaji kila fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa sisi tunampa kila alichoumba ambacho ni kizuri na chema sana. Hasa tunataka kuingia sakristia tuone kulivyo. Tumemalizia sakristia vizuri sana. Basi tumeingia katika eneo la sakristia, sehemu ambapo tunaandalia ibada. Kama unavyoona hapa ni makabati, makabati ambayo yanawekwa nguo za padri. Hapa tuna nguo za padri, alafu tuna sehemu hii ya maandalio mengine, kuna makabati hapa, na hiki ndicho kitenge kinachotumika katika sherehe yetu ya kutabaruku kanisa, kitenge cha parokia. Naona huku tunaweka vifaa vingine vya ibada, na huku kama unavyoona makabati mengine, lakini hivi vimekuwa designed kwa ajili ya urembo, maua. Kuna bwana mmoja anaitwa Serapion Kabandwa, ni designer wetu mzuri. Kwa hiyo tunaweka hapa vyombo ambavyo vinabeba oasis za maua, na hiki nacho kitatumika kwa mapambo vile vile. Kwa hiyo unaona sakristia yetu iko spacious, ina nafasi kubwa. Na padri anapomaliza basi hapa anajiangalia muonekano wake. Kwa hiyo hapa mapadri wanaweza wakajaa hata kati ya 70 mpaka 80 katika maandalizi ya ibada. Na hapa basi tumeshaandaa masanduku ya matoleo. Kwa hiyo kazi kwa kweli ni kubwa, na huku ni maliwatoni, kama inatokea bahati mbaya moja anahitaji maandalizi ya kunawa mikono, tuna sehemu hiyo yaweza kutumika. Wapendwa katika Kristo, hii ndio milango yetu ya kanisa jipya la John Bosco hapa Kibaha. Tuko katika final touches kwa ajili ya kuspray varnish, lakini unaona ina alama ya kikombe kalis pamoja na hii zabibu ambazo zinatengeneza divai, na unaona hapa ni masuke ya ngano ambayo inatengeneza mkate. Kwa hiyo katika kila mlango imewekwa hii kutukumbusha tunaingia mahali pa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu maana yake chakula chenye uzima, mkate wa uzima ambao Kristo anatuambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo tunawaingiza na kanisa hapa kuweza kushiriki au kuishi maisha ya kisakramenti. Na sakramenti muhimu sana ni ile aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo ya mkate na divai, Ekaristi Takatifu. Na humu ndani waumini watabatizwa, humu ndani waumini watapata sakramenti ya kitubio, humu ndani watafunga ndoa, lakini humu ndani Mungu akipenda, labda si kama mwaka huu au mwakani, hata sakramenti ya upadrisho inaweza ikafanyika humu ndani. Kwa sababu sasa hili kanisa likishatabarukiwa, maadhimisho yote makubwa ya kiliturujia yanaweza kufanyika. Kwa hiyo milango iko mitatu, na siku ya kutabaruku Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi atakuja kugonga mahali hapa, na akigonga baada ya kukabidhiwa funguo na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi au mwenyekiti wa parokia, basi atafunguliwa mlango, na kwa mara ya kwanza askofu atatutangulia Tuweze kuingia katika kanisa hili kwa mara ya kwanza. Na hii mbao ilitumika kwa milango yote ni ya mninga, ni mbao ya mninga. Ni gharama kidogo, lakini kwetu sisi tuliamua kama Waswahili wanavyosema kawia ufike, tukaweka mbao ambayo kwa zao la hapa Tanzania tunamshukuru Mungu, tuna mbao muhimu sana ya mninga ambayo ukiweka hata katika milango inapendeza sana. Kwa hiyo naona hii ni Makonde carving. Wale Makonde wameweza baada ya wengine wote kufanya maandalizi ya awali, basi wao wakafanya hii kazi ya kutengeneza hii urembo wenye maana ya kiliturujia. Na hapa tulipo ni mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa mafundi unaona wanamalizia kwa ajili ya mabo ya kwenye ngazi ambayo ioane na mawe ya hapa. Na huku mbele yangu kabisa ndiko kuliko sehemu ya kuingilia kanisani, sehemu kuu. Kama unavyoona hapa chini tumetengeneza ngazi ambayo umaliziaji wake tumetumia Tanga Stone. Kwa kweli cha kupendeza Mungu ni kwamba kila material hapa ya muhimu imetumika kwa ile ambayo inatoka Tanzania. Haya mawe yanatoka Tanga, kule mbele katika Ambone Caves mbele huko, na unaona tumetengeneza ngazi kulingana na sura au terrain ya maeneo haya. Kwa kweli kulikuwa na bonde hapo zamani, sasa tumeweza kuweka muonekano huu ambapo waumini wanaweza kupanda kutoka juu wakateremka sasa kuingia katika kanisa ambalo unaliona. Na upande huu tumeweka retaining walls kusudi kuzuia maji na mambo maporomoko mengine. Kwa hiyo unaona kabisa ni eneo ambalo tumetumia nguvu na akili sana kuliweka vizuri. Tumefanya stone pitching huku, kwa hiyo udongo hawezi kuporomoka kutoka juu. Na kama unavyoona hapa kuna mfereji wa maji. Maji yote ya mvua yanakusanywa polepole kulingana na mwinuko slope na kwenda kule bondeni. Kwa hiyo hapa hapajai tena maji. Zamani kulikuwa na jaa maji yanasumbua sana, yanasumbua sana. Lakini tunashukuru kwa kazi nzuri ya Engineer Tenga ambaye alidesign landscape kama unavyoona na kuweka hivi vitofali, paving blocks eneo lote ni almost karibu square mita 5,000 na kitu eneo hili lote. Kwa hiyo imetuchukua muda mpaka kuja kukamilisha. Na nyuma unaona kazi nzuri ya rangi. Rangi hii ni ya Conmix. Unaona mchanganyiko wa rangi uko very bright na unadumu. Unaona katika zile nguzo na hii minara yetu yote miwili. Na kama unavyoona picha zina shine kwa nje. Kwa hiyo hapa ndio kanisa letu. Kwa kweli sio kanisa letu, ni kanisa la kila mmoja wetu. Hapa ni nyumbani kwa kila mtu. Makao ya Bwana yamefanyika imara katika mlima mtakatifu, na sisi tuna kila sababu ya kila mmoja wetu kumshukuru Mungu kwa kazi hii ambayo imefanyika, si kwa mikono ya wanakibaha tu, lakini imefanyika kwa mikono ya kila aliye rafiki, kwa kila aliye mwenye mapenzi mema na parokia hii. Kwa saa hii ni kanisa la Mungu na ni kanisa letu. Eneo la parking kwa wale watakao kuja ni kubwa kama unavyoona. Magari yote tutayaegesha mahali hapa. Kila mmoja usio na wasiwasi, eneo la parking lipo. Tumeweka taratibu nzuri za ulinzi. Gari yako itakuwa salama, utashuhudia ibada vizuri, na baada ya maadhimisho ya ibada ya kutabaruku kanisa, basi tutatoka na wageni wetu, tutakaa kwa maji ya kunywa mahali tutakapopangiwa, na itakuwa ni furaha kubwa sana. Wamakonde wanasema msemo mmoja unasema silambo sawene kunyopa, manake unapoenda kwa watu huogopa sana. Siku hiyo mtaona makuu yatakayofanyika katika kanisa hili la kwetu, la kwenu na la kila mmoja, na kwa mikono ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ndio askofu mkuu wa jimbo, yeye kwa mara ya kwanza atalizindua, kwa sababu hili kanisa ni la askofu. Sisi tumetumika tu mikono kama watumishi kujenga na kutengeneza, lakini mwenye dhamana yote ya kusema sasa hapa patumike kwa ibada ni kwa tamko atakalolitoa Mhashamu Baba Askofu Mkuu ile tarehe 30 Januari mwezi huu. Kwa hiyo tamko lake ni muhimu sana.
na tunalisubiri na tunaomba kila mmoja aweze kuwa na afya na utulivu ili adhimisho la ibada hiyo tuweze kulifurahia kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, ni wakaribisheni tena katika parokia hii ya John Bosco hapa Kibaha, na mnipe ruhusa niwape kwa kifupi tu historia ya kanisa letu na hata historia ya kazi ya ujenzi wa kanisa mnaloliona hapa nyuma. Kihistoria, parokia yetu au kanisa letu lilianzishwa mwaka 972 na alikuwepo Padri Mkapuchini mmoja ambaye alianzisha kanisa hili, na alikuwa anatokea Msimbazi kuja hapa, na alipokuwa anafika hapa alikuona kuna shida kidogo ya kuwakutanisha waumini katika shirika la elimu hapa Kibaha, na akatafuta sehemu ya katikati na maili moja. Maili moja ni hapa mjini, hapa kwenye kituo cha mabasi. Kwa hiyo wakachagua sehemu ya katikati baada ya kuomba ruhusa kutoka katika shirika, wakapewa eneo hili. Na baada ya kipindi hicho, mapadri waliofuata baada ya ujenzi wa kanisa ilikuwa ni mapadri mbalimbali, lakini mojawapo alikaa Monsignor Mbiku mahali hapa. Lakini padri ambaye sasa alikaa kwa muda mrefu alikuwa ni padri ambaye ni wa shirika la Merino, anaitwa Father John Lange. Huyu alikaa kwa muda na waumini wote wanamkumbuka. Sasa hivi ana miaka 91 ya kuzaliwa. Niliongea naye juzi akiwa kwa Shinyanga, nikimwalika aje katika siku ya kutabaruku kanisa, akasema kwa kweli kwa uzee wake asingeweza kufika hapa, yeye atatuombea na kututakia matashi mema katika ufunguzi. Baadaye alikuja Father Venance Tegete ambaye ni marehemu, alikaa naye kwa muda. Lakini baada ya marehemu Father Tegete akaja Father Novatus Mbaula. Na Father Novatus Mbaula ndio kwa kweli aliasisi wazo la ujenzi wa kanisa kwa kuanza kuhamasisha waumini, kuanza michoro na vitu vingine, na baadaye akaja Father Alista Makubi ambaye alikuwa ni paroko hapa baada ya Father Novatus Mbaula. Yeye ndio alianza msingi wa kanisa kwa kutumia mashirikiano ya Kigango ambayo sasa ni parokia ya Kiluvya, kule akiwepo mchoraji muhimu architect wetu Engineer Njiu ndiye aliyechora kanisa hili, na baadaye wakaanza mwaka 2009 kupitia mjenzi Africa Engineering kuweka msingi hapa. Na mimi nilifika hapa mwaka 2010 mwezi wa Mei, nilikuta basi kazi ya msingi imeshafanyika, na nikaanza tena kazi ya kuwapanga, kuwa mobilize waumini tuweze kufikia hatua ya kumimina jamvi. Kwa hiyo kazi hii tulianza 2011 kumimina jamvi na kupandisha zile nguzo. Kwa kutoka tuseme seriously, mimi ningependa kusema kazi ya ujenzi ilianza 2009, lakini hasa kasi iliongezeka kuanzia 2011 na kuendelea polepole mpaka siku ya leo ya 2022. Kwa hiyo tumepitia hawamu mbalimbali za uongozi za mapadri. Nilipokaa hapa nilikaa na Father Romad Mkandara, wengi wanamuita Kamanda, ambaye sasa ni paroko wa parokia ya Kilongawima. Tulipambana sana, tumeuza kuku, tumeuza bata, tumeuza miwa ili kuhakikisha kanisa katika ile superstructure inapanda vizuri, na tumeenda na kazi hiyo kwa kasi mpaka mwaka 2018, alafu tulisimama kidogo lakini 2019 tukaanza sasa hii kazi ya kumalizia. Kwa kweli ni muunganiko wa kazi za watu wengi. Mchoraji mkuu akiwa ni Engineer Mark Njiu na mtendaji au mjengaji akiwa ni African Engineering akiongozwa na Engineer Biringa. Lakini hapa mwishoni watendaji wengine wakubwa ambao walikuja kutusaidia ni Engineer Andrew ambaye alikuja kusimamia mwishoni. Kazi ya rangi unaona ni kijana au fundi Daudi. Paving blocks hizo za nje zimefanyika na Engineer Tenga. Kazi ya milango imefanywa na Temic Industries wa kule Pugu Road, dada Jackie Baruti. Lakini sehemu kubwa vile vile tumekuja kusimamiwa na architect George Kigora, ni kijana wa parokiani. Hizi design ndogo ndogo za ngazi, Design za marekebisho ya ndani, design za mapendekezo mbalimbali zikuja kufanyika na yeye. Kamati yetu ilikuwa naongozwa ile ya ujenzi na Engineer Mapunda. Kulikuwa na Mr. Case kama mwenyekiti, lakini mwenyekiti wa parokia ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati vile vile, ndugu Warioba na wajumbe wengine kinasiliwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na watu mbalimbali. Lakini kwa sehemu kubwa ni washukuru sana waumini wa Kibaha. Kanisa hili kuna mmoja alikuja kuliona akasema, "Nyie Father mmepata labda msaada kutoka nje." Kwa kweli hatujapata msaada kutoka nje, ni waumini wa hapa na kiasi fulani jimboni tulisaidiwa, lakini waumini wenye mapenzi mema ndio waliofanya kazi kubwa kama hii. Na hapa mwishoni tunashukuru hasa katika finishing. Kama mnavyoona kule ndani tumemaliza ile finishing yetu ya floor kwa kutumia jiwe marble. Engineer Ali Mchina kutoka Masei ndio ameweza kuleta haya mawe na kuyapanga, na ameyapanga kwa ustadi sana. Lakini kumekuwa na watu mbalimbali walioleta shilingi 10,000, 20,000, walioleta 100,000, milioni, walioleta vifaa, wote tunawashukuru sana. Mwishoni mwaka jana mwishoni, wakati ndugu yetu, rafiki yetu na mwanaparokia mwenzetu ambaye alikuwa waziri wa ulinzi Elias Kwandikwa alipofariki, basi katika ile misa ya kumuaga tulipokea ahadi kutoka kwa marafiki wake na wakubwa wake wa kazi, tukimkumbuka hasa CDF Mabeo, walituletea ahadi yake na imetuwezesha kufanya kazi nzuri sana. Na hata sasa tunaendelea bado kuchangia vitu vidogo vidogo. Tuko mbioni katika kuweka msalaba. Tumeoda msalaba kutoka Ndanda, gharama yake ni karibu milioni 2.5. Lakini nyuma katika tabernakulo tutachora picha za malaika wawili watakaokuwa wamekaa kiibada, manake wamekaa kwa utulivu na kwa uchaji wa hali ya juu wakizunguka ile tabernakulo. Hizo kazi zinagharimu karibu mosi milioni 7.5, na tuko katika makundi mbalimbali. Kama umeona ombi lolote imetuma kwako, ni katika kukamilisha kitu ambacho hatukukufikiria hapo mwanzoni. Kwa hiyo niombe mwenye shilingi 2, shilingi 3, hizi dakika za mwisho tunahitaji sana ili tuweze kuifanya sikukuu yetu ipendeze. Kwa taarifa yenu tu wapendwa watazamaji, tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30, 30 Januari 2022, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atafika mahali hapa Kibaha kwa ajili ya kazi moja tu ya kutabaruku kanisa letu la Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika, karibuni sana, tafadhalini karibuni sana, mfike kwa wingi muweze kushuhudia makuu ambayo Mungu ametutendea wana Kibaha, kama vile mwinjili Luka anavyotuambia ile sehemu yake ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 49, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Karibuni, tutafanya ibada saa 3 kamili asubuhi, na ibada ya kutabaruku itaanza kwa kwanza Mhashamu Baba Askofu kubariki pale mbele ya lango kuu na kufungua kwa ibada, halafu tutaingia ndani, misa itafanyika kawaida, lakini katikati ndipo itakapofanyika maadhimisho ya kutabaruku altare na kupaka mafuta ya Krisma katika vinara, na baadaye atakapotoa ruhusa ya kuwasha sasa mishumaa na taa, tutawasha vinara hivyo 12. Na kwa namna pekee ni kudokeza tu, vinara hivyo vitawashwa kwa kusindikizwa na mapacha 12. Maanake kutakuwa na pea 6 za mapacha, kila kinara padre anapoenda kuwasha atakuwa pacha mmoja. Tumechagua mapacha wadogo wa saizi ya kati mpaka wale walio wa umri mkubwa. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha pekee sana kuwapata mapacha na kupata mapadri watakaoenda katika kuwasha hivyo vinara 12. Halafu itakuwa basi vitu vingine ndani ya maadhimisho, lakini ni kwa kuwadokeza tu, ni tukio ambalo la baraka sana. Mje mshuhudie, mje muone, na Mungu atubariki wana Kibaha, Mungu awabariki wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini Mungu ambariki Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu letu la Dar es Salaam, ambaye atakayefanya hiyo kazi ya kutabaruku kanisa. Usisahau tarehe 30 Januari 2022, siku ya Dominika. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Gaspar Byamungu. Nimekuwa hapa Kibaha tangu mwaka 1978. Tangu nimefika mwaka huo nikawa naishi hapa Tumbi Kibaha Education Center, nikiwa nafanya kazi benki. Wakati huo tulikuwa tunapata huduma ya kiroho kutoka Msimbazi, akija Father Menard kutuhudumia kwenye ukumbi wa shirika la elimu, ambao mara nyingi jana yake nakuta tumecheza dansi humo humo, na asubuhi tunafagia tunaanza kusalia humo. Baadaye KKKT ikawa wamejitenga, wamepata eneo lao, sisi tukabaki madhehebu mengine, sisi na Anglican tunasali kwa zamu. Tangu hapo tukawa Father Menard akawa anajitahidi kutafuta mahali pa kujenga, na baadaye wakawa tumegawia eneo hili tulionalo. Katika eneo hili ni sehemu ya shirika la elimu, lakini shirika la elimu liliona wajibu wa kwamba lazima waumini wake wanaofanya kazi pale na wenyewe wapate nafasi ya kupata mahali pa kuabudia. Na tulipokuwa tunapewa eneo hili, kweli Father alisema kwamba uwezo ni mdogo, tukapewa kipande kidogo tu, akasema hiki kinanitosha, ambacho ilikuwa kama eka 2.5 hivi. Sasa baadaye akawa amesaidia kuchangishana, tukajenga, na katika kuchangishana huko ikawa tunaendelea. Lakini waumini waliendelea kuongezeka kwa sababu makao makuu ya mkoa wa Pwani watu walikuwa wanaongezeka kufanya kazi hapa na watu wakawa wanaongezeka. Katika hilo ikaonekana kwamba hili jengo tulilonalo halitatutosha. Lakini baadaye halmashauri ikakaa ikaona umuhimu na ikapitisha kwamba tuanze kujenga. Ilikuwa wakati wa marehemu Father Venance Tegete. Baadaye tukaanza kunini, tukakuta hela haipatikani, tukarudi nyuma kidogo kidogo, ikashinda kupatikana, ikaahirishwa. Na hatimaye wakati wa Father Alista Makubi ndio tukaanzisha kamati ya ujenzi wa kanisa. Yeye akisaidiana na wasaidizi wake Father Leonard Mkandala na Norbert Sumbaula, wote tukafanya kazi pamoja. Lakini kiwango cha kipato chetu cha Kibaha kilikuwa ni kidogo kiasi ambacho kuweza kuimarisha ujenzi. Na hatimaye alipokuja na Father Beno akawa paroko hapa, na yeye akahamasisha hivyo hivyo, tunakaa tunasuasua, tunasonga mbele, lakini hatimaye tukaweza kutuhamasisha na watu tukahamasika, ndio tumekwisha fikia kwenye jengo hili ambalo tumekwisha tumia bilioni 1,900,000 tangu tulipoanza. Lilianza mwaka 2007, lakini kwanza ujenzi wenyewe Mwadhama aliweka jiwe la kutabaruku kubariki eneo la ujenzi mwaka 2009 Aprili. Tangu hapo ndio tumesonga mbele na ndio tunavyoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.